Wataalamu wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani, kwa maana ya wachambuzi, wanasema kwamba Yanga bado kuna makosa madogo madogo ambayo wanaendelea kuweza kuyafanya, hasa katika safu yake ya ushambuliaji, lakini pia katika safu yao ya ulinzi, makosa kidogo ambayo yanafaa kuweza kurekebishwa, na hayo yamezungumzwa na moja kati ya wataalamu wa soka. Hapa namzungumzia mtaalamu ambaye ameweka wazi kwamba Yanga bado kuna tatizo. Kennedy Mwaisabula amesema mabeki wa Yanga wamekuwa wakifanya makosa, lakini ni jambo la kawaida katika mpira, kitu ambacho na anaamini Kaze pia amekiona na anaweza kuweza kufanyia kazi. Na Kaze ameweka wazi kwamba mchezo wao uliopita dhidi yao na Ruvu Shooting ni kwamba anasema mchezo tulitengeneza nafasi nyingi na tulikuwa na uwezo wa kuweza kufunga mabao zaidi ya yale ambayo tuliweza kuweza kuyapata, lakini imeshindikana. Ila pongezi kwa wachezaji kwa kucheza vizuri. Kaze amenukuliwa kuhusiana na hilo. Sasa mambo yakoje kuhusiana na kikosi hiki cha Yanga na wadau mbalimbali wa masuala ya soka kwa jinsi ambavyo wanakitazama au kwa jinsi ambavyo kinaonekana, nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikukumbusha uweze kufanya hivyo, lakini kama wewe ni mwenyeji na mwanafamilia, basi nikwambie asante. Mkaribishe pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Voice Kitaa TV, tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram pia. Tunapatikana huko na itakuwa ni mpango mzima. Sasa ni kufahamishe kuhusiana na yale ambayo yanazungumzwa na wadau mbalimbali wa soka, akiwemo kocha wa zamani wa Yanga ambaye ameweka wazi kwamba mabingwa hao wa zamani hawatakiwi kuanza kuacha mwanya wa kuweza kuangusha alama katika michezo yao ambayo iko mbeleni kwa hivi sasa, ama katika mchezo wowote ambao watakuwa wanaucheza, wahakikishe kwamba alama zote wanazichukua na kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu. Lakini kwa upande wa Ali Mayai Tembele ambaye yeye amesema kwamba katika mchezo wa Yanga uliopita, kitu ambacho kilibeba Yanga ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kuweza kujitolea na kuweza kuhakikisha timu pia inaweza kupata matokeo ya ushindi. Anasema hivi Ali Mayai, hata sasa kocha anafanikiwa kwa kuweza kupata matokeo licha ya kuendelea kuweza kuijenga timu yake, lakini anasema kwamba timu hizi kubwa hazinaga muda wa kusubiri, lakini kama timu inapata matokeo ni jambo zuri. Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Yanga. Na ukizungumzia katika mchezo huu uliopita, amemtaja mtu kama Kisinda ambaye alikuwa anatumia kasi yake kuweza kuonyesha kuwahenyesha mabeki wa timu pinzani, na alikuwa anafanikiwa licha ya kwamba katika umaliziaji wa kupiga cross ndio ambao ulionekana kuwa ni changamoto au ulikuwa hafifu kwa namna moja ama nyingine. Lakini ameongeza kwamba kwa upande wa mabeki wa Yanga, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto anatakiwa kuwa makini zaidi kutokana na timu ambavyo inacheza, kwani kosa kama ambalo alilifanya katika mchezo uliopita la kuwazawadia timu bao la kusawazisha anaihatarishia zaidi timu inapokuwa ipo uwanjani au anahatarisha usalama wa timu sasa kimchezo hapa, lakini pale ambapo inakuwa inacheza. Lakini washambuliaji wa kikosi hicho mtu kama Michael Sarpong, Yacouba Songne na Deus Kaseke wametajwa kwamba walikuwa kwenye wakati mgumu wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa matokeo timu hiyo, licha ya kwamba walifanikiwa katika hilo ama waliweza kufanya hivyo na kuifanya Yanga kuweza kuibuka katika ushindi huo wa mabao 2-1. Na huo ni ushahidi tosha kwamba baadhi ya mambo yameanza kuweza kufanyiwa marekebisho na kocha Cedric Kaze ili kuweza kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo amejiwekea kwa msimu huu ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara basi yanatimia na si vinginevyo, kwa sababu wakishindwa hapa itabidi tena waendelee kuweza kusubiri. Kwa hiyo Ili wafanikiwe ni lazima pia wahakikishe kwamba wana pambana. Amenukuliwa kocha Cedric Kaze na kuweka wazi mipango yake na kusema kwamba lengo ni kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ni watake wachezaji kuweza kuhakikisha kwamba wanajituma ili kuweza kushinda katika kila mchezo zaidi, na tumai katika mzunguko wa pili unaweza kuweza kutupa taswira halisi ya kuelekea katika mbio za ubingwa kwa msimu huu. Lakini kwa sasa tunaangalia michezo ambayo iko mbele yetu, ukiwemo mchezo wetu dhidi yetu na Mwadui Football Club. Hivyo tutaendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi. Ndio kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga. Sasa watu wengi hapa walikuwa wakijiuliza, lakini wachambuzi mbalimbali ama mitazamo ya wataalamu wa soka mbalimbali hapa nyumbani, kila mmoja amekuwa na mtazamo wake wa tofauti kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga. Wapo ambao wanasema kwamba wachezaji waendelee kupewa muda kwa maana ya kutengeneza maelewano au kuweza kutengeneza muunganiko, na siku zote timu inapokuwa na muunganiko au timu inapokuwa na maelewano ni rahisi kuweza kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo, tofauti na timu ikiwa haielewani, kwa maana ya kwamba inakuwa haijatengeneza chemistry. Kwa hiyo wataalamu wa soka wamekuwa wakizungumza pia kuhusiana na hilo, ila safu ya ulinzi kwenye mchezo uliopita ilionekana kuweza kuangusha Yanga na kuacha mianya mara kadhaa ya Ruvu Shooting kuweza kujaribu kupenya katika lango lao la Yanga. Sasa mchezo unaofuata Yanga wanaenda pale mkoani Shinyanga Kambarage, ambapo watacheza na wachimba madini, nazungumzia Mwadui. Tusubirie mambo ambavyo yatakuwa na mbio zao za kuweza kupambania ubingwa kwa msimu huu wa 2021 itakuwaje. Big up sana kwa Margaret Mvungi, anasema kwamba Yanga yetu, anasema fanyeni kweli, tuna jambo letu, anasema wape salamu kidijitali. Lakini big up sana kwa Salum Abdallah Haj. Salum Abdallah Haj anasema ndio tunamalizia tukiwa kileleni. Haya, lakini pia big up kwa Shedika Yanda, anasema msiogope hao wajelajela. Nafikiri alikuwa akizungumzia kuhusiana na ile Ruvu Shooting walivyowafunga. Lakini pia big up kwa Salma Ramadhan, yeye ameandika kwamba anaipenda Yanga. Bahati Nasoro anasema Tanzania. Haya, Nikas Daudi engineer, tunaomba ukamlete Makambo. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau kupitia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.